Tupo hapa leo na leo tupo blessed na huyu akuitwaga Zungu, ila na jina lake ujue. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter like Nature Boy, na hii ni Msasa Media na hii hapa ni Msasa Exclusive. Mimi nakufahamu kama Zungu, lakini raia wanataka wakujue kwa majina matatu kwanza.
Mimi naitwa Faisal Abdallah Hassan.
Faisal, mimi nataka nikuite Faisal au nikuite Zungu?
Ya, sasa hivi ni Zungu tu, Kontawa wa Buza ama Zungu wa Buza.
Hilo ndo linabamba kinoma noma mtaani.
Yeah.
Na hiyo ni baada ya kwenye hii tamthilia ya Mama Kimbo, right?
Yes.
Vipi mtaani imekubadilisha vipi, yani ile Zungu wa mwanzo kabla Mama Kimbo na Zungu wa sasa hivi baada ya Mama Kimbo?
Ya, imenibadilisha kwa ukubwa kwa sababu nilivyokuwa nachukuliwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi ni kama Zungu wa Buza hivi unavyoona Kontawa, nikipita sehemu unaona kabisa watu wanashtuka. Nikifanya mambo yangu nayafanya kwa urahisi zaidi kuliko mwanzo.
Jina limekuwa kubwa
Yeah, of course, jina limekuwa kubwa sana alhamdulillah.
na hata vitonga vimekuwa vingi.
Vitonga vya
Kwa maana ile yani ile kuna vitu sasa hivi vimekuwa virahisi, yani ukitokea tu hivi mtu anajua huyu Zungu bwana, hebu mlete bwana. Huduma unazipata kwa urahisi kidogo.
huduma zimekuwa nyepesi, sio urahisi, nyepesi kwamba ukienda sehemu ukitaka kufanya kitu kuna urahisi yani, umeelewa eh? Yani wepesi upo alhamdulillah.
Na kwenye tamthilia Mama Kimbo tunaona kuna kasti fulani unaipiga ya kiunyamwezi nini kama mtu fulani hivi wa mbele, ndo Zungu vile alivyo hadi mtaani ama ni vipi? Yani ubisho ubisho mwingi, utozi utozi.
Ile ni sanaa. Unapokuwa kama mwana sanaa inabidi ukiwa mtaani uwe na muonekano wako na maisha yako, na ukiwa katika TV lazima uwaletee kitu tofauti. Unajua watu wengi wanaweza wakajua kama ni brother man, lakini sio brother man. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, kitu mimi ninachokivaa katika TV huwezi kunikuta na kivaa nikiwa katika maisha yangu halisia. Kwamba ile ni TV, nitafanya vile katika TV. Sasa mimi nafanya kitu ambacho kila mtu akiniona lazima ashtuke. Yani siendi kufanya brother man katika kamera, kwamba nguo utaonana nayo kwenye kamera hiyo hiyo unanikuta nayo nafanya nayo brother man mtaani. Mimi sio msanii wa hivyo, mimi ni msanii wa kazi.
Nyumbani mtaani Zungu ni mtu aina gani sasa kama sio brother man?
Zungu ni mtu mwenye heshima zake, ni mtu mzima, mtu ambaye ana heshima zake, anakaa na kila mtu, ni mtu mwenye hikma. Hiyo ndo maisha yangu halisi.
Zungu arudi nguo zile nguo anazoziigizia kwenye tamthilia na kwenye vitu vingine mtaani, hivyo vitu avitupie.
Kwa mfano katika masinema unanikuta nimetia madareki, makatakei yale maswing, ile ni kazi. Lakini ukija katika maisha yangu halisia, mimi ni mtu mmoja wa kawaida, ni mtu ambaye napenda kila mtu, napenda kukaa na watu, ni mtu wa story, ni mchekeshaji. Yani tukikaa mimi na dakika mbili lazima nikuchekeshe.
We hapa inawezekana pia.
Yeah. Ah, nakuchekesha. So hata hivi ninavyoongea unacheka.
Inakuwa noma.
Noma sana.
Kuna ile nyimbo ya Ntade ya kwa Kerubi ulicheza mule kama Video King.
Yes.
Hebu tupe dili, ulipataje she wangu ile?
Ile dili bwana, mimi nilipigiwa simu na mtu mmoja anaitwa Salum Majagi King Majagi, director mkubwa sasa hivi. Ndio ambaye alinipigia simu straight bwana. Kipindi hicho siitwi Zungu, kipindi hicho naitwa Mweupe TZ.
Nani?
Mweupe TZ, Mweupe Tanzania, kwa sababu hakuna mtu mweupe zaidi yangu mimi Tanzania.
Wewe? Wewe?
Sasa kipindi hicho alikuwa ananiita Mweupe TZ. Kwa hiyo Majagi alinipigia simu, bwana njoo, kuna 1 2 3. Mchele unakufaa bwana, mchele huo kidogo uongeze kidogo. Kwa hiyo ukaongezwa nikafanya kazi.
Na malipo yalikuwa mazuri tu.
Alhamdulillah, Majagi hawezi kunilipa hela ndogo.
Umeona mule ndani wewe she wangu ile mtoto anakulilia.
Ah, si umeona? Si Wanyamwezi lazima tuliliwe na watoto. Sisi ndo wazee wa kupetipeti. Sasa mtoto kama yule unaona kaacha hela, alafu ananifuata Mnyamwezi. Ndo kila kitu.
Kwenye Ntade mtoto anakulilia, kwenye Mama Kimbo watoto wanakulilia vile vile. Uzungu hadi mtaani watoto wanamlilia, sio bure huyo.
Alafu huwezi amini kama sijui ndo niseme na kama kismart hicho ni kismart mtu anakuwa anazaliwa nacho automatically eh? Sababu watoto wanalia sana.
Beki hazikabi mtaani.
Beki hazikabi. Si unajua mzungu
Tangu kipindi hicho Faisal likaja lile jina letu la mpaka sasa hivi Zungu.
Mweupe TZ, Zungu wa Buza Kontawa.
Watoto mule mule.
Alafu wewe amini kama hii ya Kontawa naona kama ndo watoto kama anakuja kwa spidi. Unajua watoto wengi, kazi nyingi, piskali nyingi zinapenda wale makontawa.
Na unapita nao mule mule.
Zinafanyaje sasa?
Kwa hiyo sasa tuna mpango wa kuoa ama tunaendelea kwanza kidogo kudandadanda kidogo?
Alhamdulillah, mambo yakiwa mazuri taoa.
Kwa hiyo sasa hivi ile kwenye mahusiano yako pale tunasimamishaje pale single au
Yamewekwa, ndio maana nakwambia maisha yangu kwenye sanaa tabaki kuwa katika sanaa na maisha yangu binafsi tabaki kuwa binafsi. Maisha yangu binafsi sitaki nialete kwenye sanaa. Sitaki nialete kwenye media. Umeelewa eh?
siri yako?
Siri yangu na familia yangu.
Watu wanatuambia bwana Msasa mkimpata Zungu muulizeni yeye Simba au Yanga huyo?
Bwana mimi Simba. Mimi Simba, lakini sasa hivi wewe usimuona Haji Manara akafuata mchele, mwenyewe nafuata mchele.
We kwa umehamia Yanga.
So nimehamia Yanga. Mimi Yanga akiweka mchele nenda nafanya kazi. Si ndo kizazi chetu?
Kwamba pesa mbele.
So pesa mbele kufanya kazi. Wewe unafikiri katika Simba yote hakuna hatua Yanga ambaye mtu babake Yanga? Haji Manara babake alikuwa Yanga akafanya kazi Simba, mwisho siku naye kaenda kuchukua hela Simba, kaenda kuchukua hela Yanga.
Kwa hiyo hata wewe unashabikia Simba lakini wakiweka mpunga mbele.
Yaani mimi damu yangu kinikata ni Simba, lakini ukiwekwa mchele Yanga kuna kazi, injinia katoa kazi, Manara mwenyewe katoa kazi, nafanya kazi. Kwa nini nisifanye kazi? Mimi sinatafuta maflus bwana.
Kwa sasa ikipigwa Simba na Yanga afu kipindi hicho umeshasajiliwa Yanga kule afu wewe unaipenda Simba by damu, ikipigwa Simba na Yanga unakuwa wapi?
Nitachekea chooni au nitaenda na barakoa, nitakuwa nacheka kwenye barakoa kama anavyofanya Haji Manara.
Haji Manara achekea kwenye barakoa.
Wewe umuoni?
Kwamba Simba ikiwa inafanya vizuri yeye binafsi roho yake inaenda vizuri.
Watu, lakini Simba Yanga akifungwa anachekea kwenye barakoa. Na mimi nitachukua hela, nitavaa barakoa. Shughuli imeisha.
Wakifungwa Yanga unawacheka.
Sasa nifanye nini? Hiyo ndo hali halisi.
Wachezaji wako basi watatu na wakubali kwenye kikosi cha Simba na hata kwenye kikosi cha Yanga pia watatu, kwa sababu tumeona huku Simba ndo mapenzi yalipo, lakini upo tayari kwenda kufanya kazi Yanga. Piga watatu huku watatu huku, unao wakubali wachezaji.
Naanza na Yanga anayeongoza ligi. Kuna Faisal Salum, Toto Fei Toto, waji na wewe unajua eh. Alafu pale namweka Faustin Mayele. Alafu huku chini huku mimi namweka Mwamnyeto. Maki Mwamnyeto unajua sasa hivi jina lilopewa? Mwamnyeto anaitwa holding defender.
We
Tukija Simba, Aishi Manula, kuna Erasto Nyoni na Show Me The Way.
sema kama wachezaji wa Yanga umewataja kimapenzi zaidi, yani
Mzee wangu, Yanga si anaongoza ligi?
bingwa.
Bingwa mara 27, bingwa wa kihistoria. Sasa lazima atajwe kifasaha.
Historia ya Yanga unaijua vizuri, ujue wataweka hela kweli?
Wacha weke hela, na sisi ndo tunazozitaka hizo hela mzee wangu.
Waambie basi wana Yanga hapo, waambie viongozi wa Yanga, waambie shida yako kubwa.
Kwani unafikiri upepo wa Kontawa alafu wewe ndo ukakutana na upepo wa Manara? Yanga anachukua 27 nyingine. Yaani hizi sikashachukua 27, anachukua 27 nyingine.
Wamfate Zungu tu.
Yaani nikiingia pale nakwambiaje? Sisi tuna upepo, kubali kataa.
Wewe na Haji Manara ujue itakuwa kama mnajuana nyie.
Wana wa kimji, wana wa Dar es Salaam.
Face to face hivi vipi? Hamjai kukutana hata mara moja?
Tunakutana lakini hatujai kukaa, lakini siku zote tunasema Waislamu ni ndugu, hususan sisi watu wa Dar es Salaam, wana wa kimji, watu waliozaliwa town. Tunakuwa yani tutakutana tu siku.
Yanga watie hela wakafanye kazi na Manara pale.
Yaani naenda kuongeza upepo. Yaani kama ashachukua 27, watu wanachukua 27 nyingine hapa hapa ZUNGU wa BUZA Kontawa, alafu hapa Manara. Wewe unafikiri kuna nini?